Panzi, Wazaramu wanasema pazi, ile nunu wanaiondoa, wanasema pazi. Si Waswahili tunasema panzi. Na yuko panzi wa gari. Panzi wa gari unamjua mzee? Unamjua panzi wa gari? Iko panzi kwenye gari, zile gari za zamani zile za accelerator zina kitu kinaitwa panzi, eh? Nini? Ni kile kinachomwaga oil au nini kinaitwa? Eh? Ala, kinaitwa panzi, eh? Kwenye gari. Panzi kagoma. La. Mimi mwanzo nilikaa gereji kama mwaka mmoja hivi nikasikia panzi. Panzi anakuwa gereji tena. Mimi namjua panzi anaruka kwenye majani hasa wakati wa kipupwe, tena kaingia vipi kwenye gari? Kumbe kuna kitu kwenye gari pia kinaitwa panzi. Kwa watu mafundi wanamjua panzi. Lakini panzi tunamsema hapa ni maarufu, ambaye Wazaramu wanaita pazi. Ndio maana kule bara kuna jina mtu anaitwa Pazi. Juma Pazi, nani Pazi, eh? Panzi kwa N. Wao sema pazi bila N katikati. Jundub. Yuko sahaba anaitwa Jundub ibn Junada. Panzi. Nafikiri sote tunamjua panzi, eh? Au hatumjui panzi wengine? Kuna vunja jungu na kuna panzi, eh? Aha. Na kuna senene au kumbikumbi. Wale ambao siku za mvua wanakuja sana kwenye taa na karabai, wale wanaitwa kumbikumbi, au kwa Kiswahili chengine senene. Hasa wanakaangwa wanakuwa senene. Mimi nishawala wale kwa ndizi, wazuri sana senene, hasa mikoa ya Bukoba, Mwanza, yani Kagera, Mwanza, senene, kumbikumbi wanakuwa wengi kweli kule kwenye migomba wakati wa baridi, wanakuwa kama dagaa. Akipikwa kwa ndizi yule utasahau. Mesha kula wale, wala sina wasiwasi. Senene, kumbi kumbi na panzi mbali, ambao wengine wanamuita pazi bila n, pazi sio panzi, ndo Jundub. Wakiwa wengi janadib, na wakiwa wale wanaokuja kwa kundi zima kwa ajili ya kuvamia shamba, nzige, wanaitwa jarade. Jarade, wale jarade ndo hao hawajamia panzi, lakini wanashambulia mahala kwa wakati mmoja, wanaitwa jarade. Wale ndio watamu zaidi kuliko dagaa, kitoweo cha uhakika kabisa. Lakini namna ya kuwapata uwe mjanja kuliko mie.